Yes, moja kati ya msanii ambaye anaishi maisha ghali sana kwa wasanii wa Singeli, wachi kumtaja DVoice Guinea kwa sasa hivi. Mimi ukiniambia ni msanii gani ambaye anaishi maisha ghali, ni huyu bwana DVoice. Na sasa hivi yuko kule kanda ya Ziwa akiwa na tour yake ambayo ameiandaa, na ile tour yake ambayo ameandaa juzi kati alifanya press na wanahabari, na tulishuhudia kuna makampuni kadhaa ambayo ameshirikiana nayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour yake inakaa katika mstari ulionyoka. This is good for the game because DVoice ametua usafini pale WCB mwaka 2023, lakini angalia alivyokuwa na treatment, alivyopokelewa, lakini pia angalia alivyokuwa Bennett sana na bosi wake, anazungumzia Diamond Platnumz, amekuwa na ukaribu sana mkubwa. Kuna vitu vikubwa sana ambapo ana vigeni kutoka kwa Simba, anazungumzia Diamond, lakini pia hata ukaribu wake pia umekuwa ukaribu sana na Zuchu. Pia kuna vitu vingine ambavyo ana vigeni kutoka kwa Zuchu, ukizingatia Zuchu pia ni msanii ambaye mkubwa kwa sasa hivi, japokuwa hana muda mrefu sana kwenye game, lakini ni msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania, na unazungumzia Diamond Platnumz ambapo yeye pia ni giant kabisa wa Bongo Flava, msanii mkubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. DVoice Guinea anaishi maisha ya kisuperstar, tunaita ni mega superstar. Though tumezoea kuwaona wasanii wengi sana wa Singeli, maisha yao ambao wanaishi ni maisha tu ya kawaida na tunakutana nao sana mitaani. Yaani hawajajiweka kiustar wasanii wengi wa Singeli, lakini ukimwangalia DVoice amejiweka kiustar. Angalia namna ambavyo sehemu anavyoenda, kwanza utakutana na mabodyguard pembeni. Hiyo ni moja kati ya brand ambayo aliyoko nayo DVoice. Ukiangalia wasanii wengine wa Singeli hawana, utakuta tu yuko yeye msanii anatembea labda na meneja wake na watu wake wengine, lakini angalia hata gari ambazo anazitembelea, labda the way ameenda kwenye show, angalia gari ambazo anazitembelea. Yaani ukimwangalia DVoice leo hii, hata ukisikia kwamba DVoice anatua sehemu fulani, lazima uende. Kama ni mpenzi wa muziki, lazima ujichange change uende ukaangalia anatua wapi, labda kiwanja fulani anatua kiwanja hiki, anatua kiwanja hiki, lazima uende ukatue. Kwa sababu gani? Brand yake ambayo iliyotengenezwa pale WCB, nazungumzia Usafiri, imekuwa ni katika brand kubwa sana, na ndiyo maana ukisikia kwamba labda kwa sababu DVoice ni mtu ambaye yani hatokitoki nje, umuonioni mara kwa mara kama wasanii wengine, kwamba leo umeenda hapa umemwona, kesho umeenda hapa umemwona. Yani ni mtu ambaye adimu, so akiandaa kitu chake unaona mapokezi yanakuwa makubwa kwa sababu watu wana hamu ya kumuona. Hata wewe mwenyewe ukikuwa kitu adimu hujakiona muda mrefu, siku ukisema kikionekana unataraji kwenda kukiona ama una hamu ya kwenda kukiona. So ndivyo ambavyo brand yake inavyozidi kukua DVoice. Sasa mimi ndio kwenye tour yake ambayo anaifanya sasa hivi kule kanda ya Ziwa. Nimeanza kufuatilia hii tour jinsi ambavyo walivyoanza kuandaa maandalizi ya tour na vitu kama hivyo, mpaka sasa hivi tayari wako mwanzo, washaanza ile tour yao. Mimi nimependa the way kwa sababu ni kuna neno hapa nimelisema nyuma, tunaita ule pale msanii lazima uwe adimu ili mradi mashabiki wawe na hamu ya kukuona. Kuna wasanii wengine wanaenda kwenye show sio wasanii adimu, na ndio maana mashabiki hawana hamu ya kuwaona, lakini ukimzungumzia DVoice ni adimu, ndio maana mashabiki wana hamu ya kumuona sehemu yoyote ile atakayoenda. Angalia ile vibe lake ambayo amepokelewa kule kanda ya Ziwa, the way, angalia na mpaka jukwani pale show ambayo amefanya usiku kumkia leo, mashabiki wameitika na vitu kama hivyo. Hivyo ndio inavyotakiwa kwa msanii, lazima uwe adimu. Na hii tour yake ambayo DVoice ameandaa, mimi na uhakika kwamba kuna vitu vipi ambavyo vitamuingizia income kawaida kwa msanii, kwa sababu hakuna tour ambayo msanii ambayo hatoi hela. Tunajua kwamba unaandaa tour, msanii unatoa hela kwa ajili ya budget na vitu kama hivyo, lakini hapo pia unatafuta makampuni ambayo yatatangaza biashara zao, lakini atakusupport kwenye ile tour yako. Kupitia ile tour yako wao watatangaza biashara zao, lakini hayo makampuni yatatoa hela kwa ajili ya kukusupport wewe kwenye ile tour yako. And then pale tunakumbuka kwamba kuna kiingilio kwa mashabiki ambao watakwenda kuitazama show, so kile kiingilio pia ni moja kati ya sehemu ambayo inaingia pia kwa msanii, ni mapato ambayo anapata. So mimi nimpongeze DVoice, ukizingatia siku zijazo, siku kadhaa tu mbeleni hapo anaenda kule London kule kwenye moja kati ya pari kubwa sana ambayo anamsindikiza bosi wake Diamond Platnumz, ambapo Diamond ana show pale tarehe 13 Juni mwezi huu huu pale London Uingereza, na atasindikizwa na mtu kama Juma Jux, DVoice pia atakuwepo, lakini Sky Tyler, lakini pia niliona Kiss Daniel kama hivi, inawezekana uwepo wake pia ukawepo wa Kiss Daniel. So DVoice ni msanii ambaye kwa sasa hivi ukizungumzia wasanii wa Singeli anakuja kwa kasi sana, lakini pia support ambayo anayopewa kutoka kwenye lab yake WCB ni moja kati ya support kubwa sana. Wasanii wengine watakiwa wajifunze kutokea hapo, kwa sababu Singeli sasa hivi imekuja kubasti juu kabisa, na wasanii wake pia wanatakiwa wabasti kama alivyobasti Dvoice. Dvoice ukimwangalia ukitembea ni star kabisa, lakini kuna wasanii wengine wa Singeli hawajajiweka kiustar, so wanatakiwa wachukue mfano wa Dvoice alivyojiweka kiustar. Lengo lake pia ni kubastisha mziki wa Singeli. Ukiwa msanii ni star na mziki wako unafanya kiustar na mziki wenyewe ule pale umetrend kiustar, basi lazima vitu viende. Na ndio maana leo hii tunaimba Bongo Flava ni mziki ambao wa kistar zaidi kuliko miziki yote hapa nchini. Ukizungumzia taarab, ukizungumzia kibao kata, ukizungumzia singeli, ukizungumzia hip hop. Kwa sasa hivi hapo Bongo tunaiita Bongo Flava ni mziki wa kistar ambao watu wengi wanaopenda kufanya kwa sababu tayari waasisi wake walishajiweka kistar. Unazungumzia kina Dully Sykes, au sio bana? Walishajiweka kiustar kwamba sisi tunaimba Bongo Flava lazima tujiweke kiustar. So kama msanii ukijiweka kiustar, basi hata mziki wako ambao wanaofanya utakuwa kiustar. Wasanii wa Singeli wanachotakiwa kufanya kwamba wajiweke kiustar. Mimi mtu fulani lazima nijiweke kiustar, and then baada hapo mziki wenu pia utabasti. Jambo ambalo linafanya mziki wa Singeli usiimbwe sana ama usibastishe sana hata nje ya nchi ni kwamba wasanii wake hawajajiweka kiustar. Wasanii wake wengi sana unapita kwa vichochoroni na kutana nao nini, vijiweni vingi nini nini, yani unajua na yani anajiona tu mtu wa kawaida wakati kashatoka kwenye zile level, kashakuwa msanii. Unajua ukiwa msanii ni kioo cha jamii, so unatakiwa ujitofautishe na wale wengine, alimradi tu kuikuza brand yako na kulinda brand yako, kwa sababu tunajua kuitengeneza brand ni kazi kubwa, lakini brand inaweza kuvunjika kwa dakika 0 tu. Hiyo ni balaa. So mimi nimpe sifa kubwa sana Dvoice Guinea kutokea pale lebo ya WCB Usafini Lastiboni wao anafanya vitu wonders sana. Very good. So tukija kwa mwanadada mwingine, mwanadada kutokea hapa Bongo, Abigail Chams. Abigail Chams anatu surprise sana kwa sasa hivi, na kama tunavyoelewa sasa hivi ameenda pale Marekani kwa ajili ya kushuhudia utoaji wa tuzo za BET, na Abigail ni moja kati ya msanii ambaye amechaguliwa kuwania mule ndani mule Best International Upcoming Artist, akichuana na kina Shallipopi na wasanii wengine huko kutokea Brazil na maeneo mengine. Abigail Chams, mziki ambao wanaofanya, kuna wasanii wa kike hapa Bongo wanatakiwa pia wachukue maujuzi kutoka kwake, japokuwa watu wengi watakuwa wanasema hapana, lakini kiukweli Abigail Chams mziki ambao wanaofanya, wasanii wa kike wangekuwa wanaofanya kama ambavyo wanaofanya Abigail, basi leo hii tungekuwa tunazungumza wasanii wetu wengi wa kike wangekuwa wanaenda kushindania matuzo mbalimbali. Achana na BET, kuna matuzo mengine ambayo yanafanyika hapo. Unazungumzia kina Grammy, unazungumzia kina Trace Awards, yani tuone hata wasanii wetu pia wanakwenda huko. Unazungumzia kina Afrima, tuone wasanii wetu pia wa kike wanajazana huko kwa wingi sana. Abigail anatoa darasa pia kwa wasanii wa kike, yani miziki ambayo wanaoifanya. Though kulikuwa na kauli moja juzi kati tu hapo, naweza kufanya na moja kati ya mwanamama, Mama Love Kungwi, nilimuulizia kuhusiana na swala ambalo mashabiki wanajaji sana kwa msanii Zuchu, kuhusiana na kuimba sana nyimbo za vichambo. Then yule mama akanijibu kwamba mashabiki wanapenda nyimbo za vichambo hapa Tanzania. Sawa, kama mashabiki wanapenda nyimbo za vichambo, nyimbo za vichambo kweli tumekubaliana zinapendwa na zitaishia tu kubasti hapa hapa, lakini huwezi ukaenda kushindana na tuzo kwa nyimbo, yani huwezi ukaenda kushindania tuzo na nyimbo za vichambo. Though muangalie Abigail Chams, nyimbo zake ambazo anafanya kuna vichambo mle ndani, alafu and then angalia baada ya hapo ndo utakuja kupata jibu. Wasanii wengi wa kike hapa Bongo, sio wote, lakini wengi wao wanafanya nyimbo kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani na sio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi nyimbo inanisogeza kutokea step moja kwenda step nyingine. So wasanii wanatakiwa wachukue somo kutoka kwa huyu mwanadada Abigail. Na kwanza Abigail mimi nimpongeze, ana management nzuri sana ambayo inafanya kazi kwa uzuri sana, ambaye ni dada yake akisaidiana na mama yake pale, wanamsimamia kabisa vizuri kabisa Abigail Chams. Na ndio maana ukiangalia hata movement zake tangia anaanza muziki mpaka hii leo sasa hivi ni amekuwa star, alafu and then baada ya kuwa star bado anaendelea kutumia ustar wake vizuri. Leo hii Abigail Chams ikitokea akashinda ile tuzo ya BET itakuwa ni faraja pia kwa Watanzania, lakini pia kwa wana East Africa, kwa sababu ndiye msanii wa kwanza wa kike kuchaguliwa kwenye hizi tuzo za BET. Hakuna msanii yoyote wa kike East Africa nzima ambaye alishawahi kwenda kuchaguliwa tu kwenye hizi tuzo.
Kwa hiyo Abigail Chams tu kuchaguliwa ni heshima, lakini kija ikatokea akileta ile tuzo itakuwa ni heshima zaidi maradufu, na yeye pia naona itamfungulia milango mingine ya kukutana wasanii wengine wakubwa sana kutokea barani Afrika, lakini pia hata nje ya bara la Afrika. Ukizingatia kule kwenye tuzo ambapo alipoenda nakutana pia connection ndo zinajengwa kule, anakutana na wasanii wengi sana ambao wapo pale kwa ajili ya kushindania tuzo, lakini wengine tu wapo kwa ajili ya kutazama tuzo. So mimi niseme kwamba wasanii, tukipata wasanii kama watatu ama watano tu ambao wana mtindo kama Abigail Chams, yani wanaelewa nini ambacho wanakifanya kwa 100%, basi mziki wetu huwa hapa Bongo utafika mbali, kwa sababu Abigail Chams hawezi yeye peke yake kupeleka mziki wetu mbali, lazima kuwe na backup nyingine nyuma ya kusaidia mziki wetu kupeleka mbali. Leo hii unazungumzia mziki kama wa Amapiano pale South Africa, hakuna msanii mmoja tu ambaye alihusika kwamba kwa ajili ya kupush ule mziki wa Amapiano uende mbali. Wapo wasanii wengi. Unazungumzia Afrobeat kutokea Nigeria, wapo wasanii wengi ambao pia wamepush mziki wao kwenda mbele. So kwa hili jambo hili Abigail Chams, mimi nadhani kwamba wakitokea wanawake kama watano, wasanii wa kike kama watano kama hawa, mbona Tanzania tutaimbwa sana kwenye soko la kimuziki duniani. Though kwa sasa hivi wasanii wetu pia wanakuja kwa kasi sana. Pia tunahitaji wasanii wa kike pia waje kwa kasi, tunaita kasi nzito sana kwa ajili ya kupush game letu mbele. Wasiimbe nyimbo kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani, kumkomoa mtu fulani, au kwa ajili nipate tu mashabiki wa Tanzania tu wanasikiza. Imba nyimbo kwa ajili ya kwamba hii nyimbo inaenda kusikilizika duniani. Leo hii tunaizungumzia kama Koma Sava, nyimbo ambayo ameimba Diamond. Ile nyimbo kaimba, najua kwamba hii nyimbo inaenda kusikilizika duniani. Unaizungumzia kama Me Too, Abigail Chams akiwa na Harmonize wameimba ile nyimbo, unaona kabisa hii nyimbo inaenda kusikilizwa duniani. Unaizungumzia nyimbo kama Single Again ya Harmonize, nyimbo kabisa unajua kwamba hii inaenda kusikilizika duniani. So tunahitaji wasanii kama hawa ambao wana jicho la kuona nyimbo hii nikiimba hivi itaenda kusikilizika duniani na sio kusikilizika Bongo tu, kwa sababu Bongo sisi tushakujua tayari wewe ni msanii fulani, Afrika Mashariki tushakujua wewe ni msanii fulani. So tunahitaji uende duniani sasa, watu wakujue kwamba bana huyu ni msanii fulani kutokea Tanzania, anaimba hivi, anaimba hivi, nyimbo yake ni hii hapa, hii hapa. Lakini huo ndio ushauri wangu kwa wasanii wa kike, punguzeni hizo nyimbo za kurushiana vijembe, tunataka mziki haswa haswa. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Endelea kuenjoy au sio bana, lakini mimi naitwa Abu Bakri na Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do.